Ninajua fika kwamba mko watu wengi ambao kwa namna moja au nyingine mnapita kwenye mitandao ya kijamii na mnapita kujaribu kuona namna ambavyo Mungu anaweza akasaidia au akaokoa maisha yenu. Mmejaribu kupita maeneo mbalimbali, mmejaribu kwenda kwenye makanisa, lakini bado mmekosa msaada kamili au burudiko la moyo ambalo mlitaka Mungu aburudishe mioyo yenu. Hivyo mmeamua kupita na kujaribu kuona ni mhubiri wa aina gani, ni maneno ya aina gani yanaweza yakatuliza moyo, yanaweza yakafanya moyo utulie, moyo uponywe na moyo uone burudiko katika Mungu. Kiujumla, nafahamu ni kweli kwa sehemu maneno ninayoongea au maneno ya watu wa Mungu wenye nia kabisa ya kuokoa watu au kuwasaidia watu, maneno haya huwa yanajaa neema, hivyo unavyoyasikiliza unaweza ukaona yanatengeneza namna ya raha au uzuri, ila ile raha au uzuri huwa haukai muda mrefu, unakaa muda mfupi, na baada ya ule muda ile raha inapotea, unarudi kwenye hali yako ya kawaida. Sasa leo nataka nijaribu kuongea namna itakayofanya uzuri wa Mungu ukae juu yako, ukae kwenye moyo, ukae kwenye maisha yako. Mimi nafahamu wote tulimwendea Mungu kutokana na mambo yaliyoshindikana. Wengine ni dhambi ilitushinda, wengine ni maisha yamewashinda, wengine ndoa zimewashinda, wengine ni magonjwa yamewapiga. Sasa kiujumla, Mungu anaweza yote. Mungu anaweza yote. Andikwa kwamba tazama, mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Katika Yeremia imeandikwa hivyo, lakini Mungu yeye kwa ujumla anaweza yote. Mungu hakuna jambo ambalo yeye haliwezi na hakuna jambo ambalo linamshinda. Huo ni uhakika na tunajua hivyo. Katika Yeremia 32 mstari wa 27. Yeremia 32 mstari wa 27, tazama mimi ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Je, kuna neno gumu lolote nisiloliweza? Lakini Yeremia hiyo hiyo 33 mstari wa 3, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kiujumla, hatuhitaji sana kuonyesha mambo makubwa magumu, na wala hatuhitaji kumwendea Mungu ili Mungu atuonyeshe mambo ya ulimwengu wa roho. Wakati huo bado kuna magonjwa kwenye mili, wakati huo mwingine ndoa inasumbua, wakati huo mwingine una tamaa, wakati huo mwingine una shida nyingi tu. Kwa hiyo hakuna haja ya kumwendea Mungu ili tuvijue vitu vya ulimwengu usiojulikana. Kuna haja ya kumwendea Mungu ili tu arekebishe vitu vya kawaida vya kawaida vya maisha ya kawaida, kwa sababu ndio Mungu. Mungu hatambulikani kwa vitu vya ulimwengu usiojulikana. Mungu anatambulikana kwa vitu vya ulimwengu huu huu, vya maisha haya haya. Najaribu kuongea kitu gani hapa? Hapa najaribu kuongea formula itakayofanya Mungu atokee kwenye maisha yako. Najua umejaribu kuzunguka kwenye makanisa, umejaribu kuzunguka kwa wahubiri, wengine mmeshawahi jaribu kwenda kukanyaga mafuta, lakini bado mmejaribu kwenda kutabiriwa, kuombewa. Hizo zote sio formula zitakazofanya Mungu awe kwenye maisha yako. Hizo sio formula. Hapa najaribu kuongea formula, kanuni itakayofanya Mungu aweko kwenye maisha yako. Na nakwambia kweli kwamba ukiifuata kanuni hii, utakuwa ni mmoja kati ya viumbe ambao utajifurahia sana duniani. Utajifurahia sana, na huenda wewe umezunguka kwa manabii na umeombewa, na hivyo akili yako inakwambia kwamba nadhani kwa hapa nilipo haiwezekani tena kutoka. Mimi nakwambia hapo ulipo kutoka inawezekana, bila kujalisha ulikwama kiasi gani, bila kujalisha mambo gani yalishindikana, bila kujalisha umeombewa na watu wangapi, bila kujalisha umetabiriwa na watu wangapi, kutoka hapo ulipo inawezekana. Nataka nikupe kanuni ambayo itafanya Mungu atembee na wewe siku zote. Kanuni ya kwanza ni kumkaribia Mungu mwenyewe. Hiyo ni kanuni ya kwanza.
Kanuni ya kwanza ni kumkaribia Mungu mwenyewe. Ili Mungu atembee na wewe, kanuni ya kwanza ni kumkaribia. Na njia nyepesi ya kumkaribia Mungu, kwanza kabisa ni maombi na pili ni ibada. Kwanza ni maombi na pili ni ibada. Hapa nakupa password zitakazofanya Mungu atembee na wewe kwenye maisha yako. Kwanza kabisa ni maombi na pili ibada. Hizo ni njia zitakazokufanya mkaribie. Katika Isaya 55 mstari wa 6, mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Mtafuteni Bwana maadamu anapatikana, mwiteni maadamu yu karibu. Nitafafanua zaidi ile andiko pamoja na maandiko mengine ambayo nitasoma huko mbele. Nitafafanua zaidi. Lakini hapa amesema mtafuteni Bwana maadamu yuko, mwiteni maadamu yu karibu. Mungu yuko karibu sana kutusaidia. Shida ni watu hatutaki kumwendea. Tukitoka hapo katika Isaya 55, twende katika Zaburi 32 mstari wa 6. Katika Zaburi, kitabu cha Zaburi, Zaburi 32 mstari wa 6. Zaburi 32 mstari wa 6. Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Kwa hiyo kila mtu mtaua akuombe wakati unapopatikana, hakika maji makuu yafurikapo hayatamfikia yeye. Hakika hatari zinapokuwa zinawafikia wengine hazitamfikia yeye. Hiyo ni Zaburi 32 mstari wa 6. Tukitoka hapo tukaenda Zaburi 91, Zaburi 91 mstari wa kwanza, aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu ninayemtumainia. Ukiendelea kusoma hii mistari hapa chini, maana yeye atakuokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni ya haribuyo. Kwa manyoya yake atakufunika, chini ya mbawa zake utapata kimbilio. Uaminifu wake ni ngao na kigao. Hutaogopa hofu ya usiku, wala mshale urukao mchana, wala tauni ipitayo gizani, wala wele uharibuo wa dhuhuri. Ijapo watu 1,000 wataanguka ubavuni pako, yaani ijapo watu 1,000 watakufa ubavuni pako, naam 10,000 mkono wako wa kuume, hata hivyo hautakukaribia wewe. Ila kwa macho yako utatazama na kuyaona malipo yao wasio haki. Kwa kuwa wewe Bwana ndiwe kimbilio langu, umemfanya aliye juu kuwa makao yako. Mabaya hayatakupata wewe, mabaya hayatakupata wewe, wala tauni haitaikaribia hema yako. Tauni ni ugonjwa. Haya ni maisha ambayo ugonjwa hautaikaribia nyumba yako, sio mwili wako. Ugonjwa hautaikaribia nyumba yako, sio mwili wako. Maisha haya yanawezekana. 11, kwa kuwa atakuagizia malaika zake wakulinde katika njia zako zote. Mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Utawakanyaga simba na nyoka, mwana simba na joka utawaseta kwa miguu. Kwa kuwa amekaza kunipenda, nitamwokoa na kumweka palipo juu. Kwa kuwa amenijua jina langu, ataniita nami nitamwitikia. Nitakuwa pamoja naye taabuni kwa siku nyingi, nitamshibisha nami nitamwonyesha wokovu wangu. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa ambalo linaweza likakufanya uwe salama hapa duniani ni kumkaribia Mungu. Usikimbilie maombezi, usikimbilie mafuta, usikimbilie kuombewa, ni kumkaribia Mungu. Ni kumkaribia Mungu, kuomba msaada wake, kuomba neema yake, kuomba nguvu yake. Najua yako mambo, unaweza ukawa umejikatia tamaa. Unaweza ukawa unanisikiliza, una tamaa labda ya uzinzi, na akili yako inakwambia nadhani hapo kutoka haiwezekani. Si wenyewe tumetoka huko, na ni kweli haikuwa rahisi, lakini hatimaye tulivyozidi kumsihi Mungu, Mungu baadaye aliingilia kati. Katika Luka 18 mstari wa kwanza akamwambia mfano wa kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa. Hapa chini kuna mfano wa kadhi dhalimu alivyokuwa anafanya, lakini mstari wa 7 Anasema Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Kiujumla, naweza nikakwambia kwamba ukiweza kuomba angalau saa moja kila siku, kuomba, ukiweza kuomba angalau saa moja kila siku, utakuwa ni mmoja kati ya mtu ambaye utaanza kujiona ni wa tofauti sana. Saa moja ni muda wa chini kabisa wa kuomba kila siku, lakini ukiweza ukaomba masaa mawili matatu, utapata hiyo baraka kwa haraka zaidi. Hasa unaweza ukasema kwamba mimi sijawahi kuomba, makanisani kwetu tunaombaga dakika 10, nitaombaje ombaje saa moja? Usihangaike. Neno moja ambalo nakuagiza uombe ni kumwambia Yesu nisaidie. Najua unaweza ukawa unakabwa, unaweza ukawa unaumwa, unakabwa na wachawi usiku, unaota ndoto mbaya, unaota ndoto chafu, unaota unazini, unaota unakimbizwa, una vitu vingi vya ajabu ajabu, lakini hivyo vyote nakwambia hauna haja ya kuvikemea, hauna haja ya kusema shetani toka. Saa zote unavyoomba mwambie Yesu nisaidie nitembee kwenye njia zako, nisaidie nikujue, nitembee kwenye njia zako. Nakwambia na ninakuhakikishia wewe, saa nzima unayoomba Yesu, Yesu nisaidie nitembee kwenye njia zako, au Yesu nisaidie kausha tamaa ya zinaa, Yesu nisaidie safisha akili, Yesu nisaidie. Yaani neno lako lisio linatoka kinywani ni Yesu nisaidie. Kiujumla, shetani atakwambia mbona unarudia rudia maneno? Sio shida, sio shida, sio shida kurudia maneno, na Mungu mwenyewe sio nyakati zote anatuponya kwa sababu ya kwamba tunarudia maneno. Yaani katika moja kati ya lugha ambayo shetani huwa anakusemesha, kama umezoea kusali makanisa ya Pentekoste, shetani anakusemesha mbona unarudia maneno? Ah, sio shida. Usiogope hiyo shetani kusemesha mbona unarudia maneno. Wewe ongea hayo hayo. Yaani hata Yesu tu peke yake, Yesu nisaidie. Jina la Yesu ni yote katika yote, ndani ya yote. Lenyewe ni dawa, ni mafuta, ni kila kitu. Kwa hiyo nachoweza kuambia cha kwanza, njia ya kwanza ya kumsogelea Mungu na Mungu halisi, kwa kutana na Mungu halisi ni njia ya maombi. My dear, maombi hayo ukianza ukasaidika, kama ni tamaa ikaondoka, kama ni hamu ya kuangalia picha za uchi ikaondoka, my dear, usipunguze maombi, usipunguze muda wa kuomba. Kazi zikubane zinavyokubana, usipunguze muda wa kuomba. Na kuhakikishia utakuwa una maombi makavu sana kama hautaomba hata siku moja. Hakikisha kila siku, kila inaitwa siku, my dear, hata sisi tuna kazi hapa, hatuishi kwa kula sadaka za mtu, tunaishi kwa kazi zetu. Hata sisi tuna kazi, lakini kila siku tunatenga muda kuwepo nyumbani mwa Bwana masaa mawili matatu kila siku. Na kuhakikishia, anza maombi ya staili hiyo, anza maombi ya staili hiyo, anza maombi ya kumwambia Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Usitake kwenda kwa nabii, nabii mwizi tu yule, nabii mwizi. Usitake kwenda kukanyaga mafuta, no. Anza tu system ya maombi, system ya maombi, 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 maombi. Jambo la pili ambalo ni sambamba nayo maombi, anza kujitenga na mazingira ya dhambi. Dhambi inakuwa facilitated sana na mazingira. Watu wa kwanza kujichua hivi hivi. Kujichua kuliingia baada ya wewe kusikia sana, kusikia sana, kujichua punyeto, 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 kusikia sana, kusikia sana, sabuni, sabuni, yani ulisikia sana, ulisikia sana. Kuna watu walikwambia ni heri usizini na binti, ni heri, walikwambia sana. Kwa hiyo anza kujitenga na mazingira ya dhambi, mazingira wanayoongea ongea zinaa. Unajua zinaa ni moja kati ya kitu nitakiongea sana kwa sababu ni moja kati ya kitu kilinisumbua sana. Kwa hiyo nitakiongea sana karibu kwenye kila clip nitakayoongea. Anza kujitenga na minyimbo inayoimba zinaa zinaa. Anza kujitenga na waimbaji ambao, yani kiujumla wewe kama zinaa imetawala kichwani, cha kwanza kabisa kujitenga nacho Jitenge kabisa na kinachoitwa mitandao. Yaani jitenge nacho kabisa. Rafiki yako wa kweli awe ni Bible. Rafiki yako wa kweli Biblia, vitabu vya kiroho, Biblia, vitabu vya kiroho. Simu ukishika isikuchukulie nusu saa. Usitumie tu muda kuchati, kupita pita YouTube. No, my dear, hata wahubiri unaowatafuta YouTube hawatakusaidia. Mlingane Bwana we mwenyewe, mlingane Bwana we mwenyewe. Pazia la hekalu limepasuka. Mlingane Bwana wewe. Ngoja nimtafute mtumishi fulani labda aniombee. Hauhitaji maombezi, wewe unahitaji kumlingana Bwana. Na kitu cha kuomba sio maneno mageni, ni kusema Mungu nisaidie, Mungu nitoe hapa, Mungu hapa nimekwama, Mungu hapa nitaaibika, Mungu hiki kitu kitanifanya niwe moja kati ya mtu wa hovyo. Hicho ndo kitu cha kuomba, yawe ndo maombi yako ya daima, ndo kitu ambacho siku zote unaomba, unamlingana Bwana kwa hicho. Unafunga pamoja na kupiga kazi, lakini kuna nyakati unafunga, unautaabisha mwili. Unaambia Bwana, nimeutaabisha mwili, nimeamua nifunge hizi siku tatu. Nafunga siku tatu, nakunywa juisi tu au nakunywa maji tu, kunywa maji au juisi tu, funga. Naambia Bwana, nimeamua nijinyime vyakula hivi vya jikoni, au unafunga hizo siku, unakula tu matunda kidogo, kula tu matunda kidogo, kumwambia tu Bwana, nimeamua nijinyime kushiba, lakini shida yangu ni univushe, univushe. Na kiujumla, kama wewe una tatizo fulani, nimekwambia usilikemee. Kama ni ugonjwa, usiukemee ugonjwa. Ambie Bwana, mimi nataka nikujue, nataka nikujue, jaa ndani yangu, ongezeka ndani yangu. My dear, nakuhakikishia ukianza kuishi maisha hayo, jambo la pili ukajitenga na uovu. Jambo la pili ukajitenga na uovu. Katika lile andiko la Isaya nililolisoma, katika lile andiko la Isaya nililolisoma, ngoja nirudie tena hapa katika Isaya 55, mtafuteni Bwana madamu yupo. Isaya 55:6, mtafuteni Bwana madamu yupo, mwiteni madamu yu karibu. Mstari wa 7, mtu mbaya na aache njia yake, mtu mbaya aache njia yake. Sasa kuacha njia ya ubaya hauwezi we mwenyewe peke yako, hauwezi kuacha kupiga punyeto we mwenyewe peke yako, hauwezi wewe kuacha tabia yote mbaya, unahitaji msaada wa Mungu. Na ndio maana nakusisitiza fanya sana maombi, hata nyakati ambazo utajikuta umeomba na baada ya kuomba unajikuta wazo la zinaa tena limerudi, mara sijui umeenda tena kuangalia picha za uchi. Isikukatishe tamaa, rudi mwambie Mungu, ni rehemu sana, nimekosea, lakini nimerudi tena kwako. Kwa kadri ambavyo una dhamira ndani ya kubadilika, dhamira ya kubadilika ndani, una uchungu moyoni, unamwendea Mungu kwa machozi, kwa vilio, kwa kububujika, kumwambia Mungu, ninaukabidhi moyo wangu kwako. Mungu, naomba unishike moyo wangu, nitembee kwenye njia, kwenye utakatifu, kwenye usafi. My dear, nakuhakikishia hayo ni maisha ambayo siku hata siku utajikuta akili inatakasika, mwili unatakasika, unaanza kuona mwili unafishwa, dunia inamezwa na neno la Mungu. Na madam utajitenga na mitandao. Kwenye mitandao, I'm telling you my dear, nime experience na naijua mitandao, naijua mitandao imetengenezwa kwa kusudi kubwa la adui. Nime experience, naijua mitandao. Unaweza ukawa haukuwa na atiba yoyote ya kuwaza binti, lakini mitandao unaweza ukapita ukakutana na clip imeandikwa sio amefumaniwa, ukaiplay hiyo. My dear, nakwambia jitenge na mitandao kwa juhudi yoyote. Ikiwezekana kabisa nunua hata simu ya button, ishi hivyo. Ni maisha ambayo kama ni kijana, kama ni binti, itakusaidia sana kusafisha akili yako. Mtu mbaya na aache njia yake, mtu asiye na haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa. Zaidi ya hayo, katika Wafalme wa Kwanza 7:14, katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza 7:14, Wafalme wa Kwanza, okay, so Wafalme wa Kwanza hopefully itakuwa ni Mambo ya Nyakati, Mambo ya Nyakati wa Kwanza 7:14. I think nimeconfuse vitabu kidogo hapa, lakini nia yangu ilikuwa ni kusoma ile andiko ya watu kuacha njia zao mbaya, watu kuacha njia zao mbaya na Mungu atawasikiliza wakiacha njia zao mbaya. Nia yangu ilikuwa ni kusoma andiko hilo, Lakini hilo andiko naona linanipotea hapa, linanipiga vita. Ni Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya na kuiponya na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Kwenye kuziacha njia zao mbaya ndipo ulipo mchakato. Sasa kuziacha njia mbaya ndipo ulipo mchakato ambao unahitaji ujitenge na mazingira yoyote ya dhambi, hata kama yalikuwa na faida, ujitenge nayo na ujitahidi kujaza maarifa ya neno la Mungu na maarifa ya mbinguni. Ujitahidi kujaza taarifa sahihi za mbinguni. Ehe, ujaze taarifa sahihi za mbinguni ndani yako. Kujitenga na uovu pia kunahitaji ufanye ibada, ufanye ibada ambazo zitakuwa zinajaribu kukufunua wewe halisi ni nani. Kijumla, ibada ambazo sisi tunafanya toka saa 2 asubuhi hadi saa 2 usiku, maeneo mengine toka saa 1 asubuhi hadi saa 2 usiku, ni ibada ambazo zinatuonyesha sisi ni nani, zinaturudisha kwenye asili yetu, zinachambua asili yetu, zina muda mwingi wa maombi, maombi ya masafa marefu, zina muda mwingi wa kufafanua neno la Mungu, hazina kwaya. Yaani ni ibada ambazo zinafisha namna yoyote ya dunia iliyoko ndani ya mtu. Ibada kama hizo ni za muhimu sana, kwa sababu wewe hivyo ulivyo ni matokeo ya kusikia. Wewe ulivyo ni matokeo ya kusikia, ni matokeo ya vitu ulivyosikia sana. Wewe hivyo ulivyo ni matokeo ya vitu ulivyosikia au kuviona sana. Wewe hivyo ulivyo ni matokeo ya kusikia sana au kuviona sana. Kwa hiyo unatakiwa usikie sana taarifa njema au utazame sana taarifa njema, utazame sana watu waliovuka maeneo mbalimbali ili uweze kufikia na wewe ile hatua. Lakini kijumla naweza kuambia kwa ufupi ni hayo, na popote pale ulipo nikukaribishe kwenye ibada ambazo zina uwezo wa kumfanya Mungu halisi aonekane kwenye maisha yako, kama tu utakuwa na dhamira hiyo ndani yako. Nikukaribishe kwenye ibada. Ibada tunazifanya kwenye maeneo mikoa mbalimbali, lakini pia tunazifanya kwenye mtandao wa Telegram. Popote ulipo, alimadamu inashika network, watu wamefanya ibada toka maeneo mbalimbali na wamesaidika. Kwa ujumla, ungekuwa kwenye eneo ambalo ungeweza kufanya usimamizi, ingekuwa ni rahisi zaidi, lakini kama uko mbali, hatuna namna. Nikutakie neema ya Kristo Yesu pamoja nawe. Naamini ukianza maisha ya kuomba angalau saa 1 kila siku, ukajitenga na uovu, zaidi ya hayo ukafanya ibada, ukakaa masaa mengi nyumbani mwa Bwana. Hata kama kanisa lako mnamaliza ibada saa 4, toka saa 1 hadi saa 4, wewe ile saa 4 kama kuna ibada nyingine hadi saa 8, unga na hiyo ibada. Kama saa 8 kuna ibada nyingine, we kamle, omba, tafakari, omba, imba tenzi, imba tenzi, tafakari. Imba tenzi anasema nataka nikae naye kwa mazungumzo zaidi. Imba tenzi, tafakari. Be Mungu nataka nikae nawe, be Mungu nataka nitembee nawe. Kamle, tafakari, omba, tafakari, omba. Hayo ndo maisha ambayo yatafanya Mungu halisi atembee pamoja nawe kwa siku nyingi, na utakuwa uhitaji tena maombezi, utakuwa uhitaji tena kujua kwamba tatizo hili na hili nifanyaje. Kipande kikubwa cha majibu utakuwa nayo mwenyewe. Neema nyingi ya Kristo Yesu Bwana wetu iwe pamoja nawe. Kutakia wakati mwema. Nifuatilie katika clip nyingine ambayo nitakuwa nimekuletea taarifa nyingine za kusaidia. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai,